Kiongozi wa chama cha Orange Democratic Movement ODM Raila Odinga amewataka viongozi kusitisha kampeni za kikabila na kikanda kunradhi za kutafuta mrithi kwani zinaweza kuwagawanya watu. Raila pia aliwataka viongozi wanaotaka kumrithi kama kiongozi wa chama cha ODM kwenda polepole kwani angali bado kiongozi wa chama hicho. Waziri mkuu huyo wa zamani alikuwa akiitikia wito wa viongozi wa ODM wa Pwani waliomtaka ampe aliyekuwa gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho nafasi ya kumrithi baada ya kushinda wadhifa wa mwenyekiti wa Umoja wa Afrika.
Sasa bibi ndio huyo na bwana bado hajafariki. Na tayari wewe umeanza kuingiza sasa ya urithi. Wanataka kurithi mjane na bwana bado hajakufa. Wanataka kupeleka hivi bibi awe mjane, bwana bado hajakufa. Bwana bado hajakufa. Mimi mwenyewe nimesema tu, mimi naomba kuwa mwenyekiti wa bara la Afrika.
Tapata.
Sijapata. Bado mimi niko hapa. Hata kama mimi niko hapa Addis Ababa ni hapa hapa hapa. Baba iko tu. Hajatoka. Na tayari nimesema wewe shika hiyo pande hii, shika pande hii. Hapana. Kama baba atakuwa hayuko, tutaketi chini kama wana ODM na tutakubaliana. Je, ODM inahitaji Ali Hassan Joho? Hii chama ODM inahitaji Wycliffe Ambetsa Oparanya. Hii chama inahitaji wale wote ndani yake. Inahitaji Gavana Mung'aro, Abdul Samad, Anyang' Nyong'o, James Orengo na wale wote. Hiyo ODM inakuwa na nguvu kama watu wote wako ndani yake. Kwa hivyo hatutaki hii kampeni ambayo inaweza kusambaratisha chama.